Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-ulama warathatul anbiya. Amma ba'd, nichukue fursa hii kuelezea au kujibu swali ambalo nimeulizwa na watu wengi juu ya tukio ambalo limetokea Zanzibar. Inasemekana limetokea Zanzibar la watu kadhaa kukamatwa kwa tuhuma za kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Nimepata simu nyingi, lakini pia umeniuliza ninaweza kulisemea kama ifuatavyo kwamba bahati uzuri wa dini yetu ya Kiislamu kuna masadir ya sharia. Uislamu una vyanzo vya sheria. Una vyanzo vya sheria kwa maana ya chanzo cha kwanza masdar al-awwal al-Quran al-Karim. Chanzo cha kwanza ambacho kinaweza kuweka sheria kwa Waislamu ni Quran. Na chanzo cha pili ni sunnatun nabawiyya, sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu kunafuata sasa huko ijtihad za wana wazuoni, nafasi zao, au ukija katika usulu tafasir, kuna vitu baada ya Qur'ani, kuna sunna, kuna aqwalu sahaba kuna vitu vingi ambavyo pia huzingatiwa katika kuweka sheria katika Uislamu au nidhamu katika Uislamu. Ninachoweza kusema kwamba Uislamu kufunga mwezi wa Ramadhan umeweka sharti. Yani ibada hii ya funga ya mwezi wa Ramadhan hii ni ibadatun islamia, ni ibada ya Kiislamu moja kwa moja, kwa maana asiyekuwa Muislamu si yake. Ukiangalia katika sharti zile tano za kufunga, sharti ya kwanza kabisa alislam, antakuna musliman, wewe mfungaji uwe Muislamu. Hilo ndio sharti la kwanza, kwa maana asiyekuwa Muislamu ibada ya funga ya Ramadhani si yake. Yeye atakuwa na ibada nyingine kama Kwaresma na nyingine na nyingine, kila watu na namna wanavyoita ibada zao. Lakini ibada ya funga ya Ramadhani ni ibadatun islamia, kwa hiyo sharti mfungaji awe Muislamu. Sasa katika nchi ya Kiislamu kila Muislamu anawajibika kufunga zile nchi za Kiislamu moja kwa moja, na ziko sheria ambazo zimewekwa ili kumlazimisha Muislamu afunge, na asipofunga atapata dhambi na ataadhibiwa, kwa sababu ni daula islamia, ni dola ya Kiislamu moja kwa moja. Tanzania bara na Tanzania visiwani si nchi za Kiislamu. Japokuwa Zanzibar ina Waislamu wengi, lakini haitwi kwamba ni nchi ya Kiislamu. Ni nchi ya kisekula, si nchi ya Kiislamu. Sasa linapotokea tukio la watu kukamatwa kwa kula mchana wa Ramadhani, hapa kuna masail. Kwanza, huyu aliyekamatwa ni Muislamu au siye Muislamu? Hii ni habari nyingine. Na je, anapokamatwa anakamatwa kwa sheria ya Kiislamu au kwa sheria alqanunia, kwa sheria za nchi? Ni masail ya kuiangalia. Tukiangalia Zanzibar, sidhani kama kuna sheria kanunia ya kinchi kwamba hata Muislamu mwenyewe akila mchana wa Ramadhan anakamatwa. Sidhani kama kuna sheria hiyo, hata Muislamu mwenyewe. Sikwambii asiyekuwa Muislamu. Lakini mtu unapokula mchana wa Ramadhan katika nchi ambayo Waislamu ni wengi, ndio maana nikasema kuna masail. Kama ni Muislamu anatuhumiwa kwa kosa la kula mchana wa Ramadhan, anatuhumiwa na sheria. Lakini pia tutamuuliza kula kwake ni kwa udhuru wa kisheria, maana pengine ni mgonjwa ameruhusiwa kisheria, au pengine ni msafiri.
Sawa, wewe ni mgonjwa, wewe ni msafiri, lakini kuna kitu kinaitwa hurmatu shahr, kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Wewe ni Muislamu na unajua Waislamu wenzako wamefunga. Kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani si jambo la sawasawa kula hadharani. Katika nchi ya Kiislamu haifai kabisa, lakini katika nchi ambayo ya kisekula ambayo Waislamu wapo, wewe unaweza kuadhiriwa. Unaweza kuadhiriwa kama kuna sheria ambayo ipo kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kama haipo, utahimizwa na kukumbushwa juu ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Ni msafiri kweli, ni mgonjwa, unaruhusiwa, lakini basi uende markiti, umeshika mkate wako, umeshika ndizi yako hadharani unakula, na hali yako wewe ni Muislamu, unavunja heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama asiyekuwa Muislamu halazimishwi, maana ye anaruhusiwa kula kisheria. Sheria ya Kiislamu inamruhusu kula kisheria, kula hadharani au kula kwa siri. Ni nchi ya kisekula. Lakini kitu ambacho kinachotakiwa kuzingatiwa ni kuheshimu imani ya mwingine au uhisi uibada wa mtu mwingine. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu anapokula mchana ule wa Ramadhan, inategemea ustaarabu wa mtu na uelewa wa mtu, lakini hakalifishwi wala halazimishwi, hakalifishwi wala halazimishwi. Kwa hiyo inategemea ustaarabu wa mtu kwamba wenzetu hawa wamefunga, labda ni kila hadharani na wakwaza kwa namna moja au nyingine. Sasa watu wamestaharabika na wameelimika tofauti tofauti. Yule ambaye aliyestaharabika atasema la, nisiwakwaze ndugu zangu Waislamu. Lakini anapofanya tofauti akaamua kumchukulia hatua, sidhani kama ni jambo ambalo sawa sawa katika Uislamu, si jambo la sawa sawa, kwa sababu ana uhuru wake, na ibada ya funga ni ibadatun islamia. Ibada ya funga ni ibada ya Kiislamu, wala si ibada yake. Kwa hiyo anaweza akala hadharani, anaweza akanywa hadharani. Na wewe kama muumini wa Kiislamu uone kwamba huyu Ramadhani si yake, mwache yale tu. Na kule kula wewe kuna kuathiri nini? Kwamba ukimwona anakunywa chai yake, anakula soda yake pale markiti, pale sokoni, wewe kuna kuathiri nini? Wa anta saimu, na hali ya kuwa umefunga, na yule dini yake inamruhusu kufanya hivyo, hakukuathiri kitu. Ila kwa asiyekuwa Muislamu ni hisani yake ya kuona kwamba kwa nini nifanye hivi na ndugu zangu wamefunga. Maana Wakristo sisi ni ndugu zetu na wao sisi ni ndugu zao. Qur'ani inakiri hivyo kwamba Wakristo ni ikhwanuna alwataniya, ukhuwatul watan, ni ndugu zetu kitaifa, kwamba tunaishi ndani ya taifa moja, sisi ni ndugu. Lakini pia ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu, wote ni watoto wa Adam na Hawa ama Eva, huo pia ni udugu mwingine wa kibinadamu. Kwa hiyo kwa kuzingatia udugu huo unaweza kuona kwamba, ninakumbuka siku moja tulikaa kwenye kikao, nilikuwa nimefunga siku ya Jumatatu. Nimefunga sunna. Tuko kwenye kikao cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kulikuwa pale na maaskofu kadhaa na wachungaji. Kwa kuwa walijua mimi nimefunga, zilikuwa zimekuja soda. Mchungaji Fupe akasema, shehe bwana leo amefunga bwana, utatuletea baadaye. Alisema shehe leo amefunga bwana, utatuletea baadaye. Yaani mchungaji aliona kwamba akinywa ile soda yake na mimi nimefunga hapa. Sasa inategemea uelewa wa mtu. Kama kiongozi alitoa mfano kwamba nitamkwaza shehe kwa sababu amefunga, lakini silazimiki. Angeamua pia kunywa mbele yangu ingefaa na wala yeye asingetuhumiwa, lakini ni ule wema wake na ustaarabu wake ulimfanya afanye hivyo. Kwa jambo hili linapotokea ni jambo la kuangaliwa sana. Kwa jambo ambalo limetokea kule Zanzibar, kama nilivyosema, si nchi ya Kiislamu, na kadhalika Uislamu haukatazi asiyekuwa Muislamu kula hadharani wala kunywa hadharani katika mwezi wa Ramadhani. Ila tunachoangalia kama nilivyosema ni hisani ya mtu, uelewa wa mtu, ustaarabu wa mtu, lakini halazimiki kwa sababu ni ibada, ibada si yake. Ibada hii ni ibadatun islamia.
La, kama atakuwa ni Muislamu anafanya hivyo, hata katika sheria nchi zetu hizi za kisekula ambazo pia si za Kiislamu, hata huyo Muislamu leo akisema anakula, si Zanzibar tu, hata Dar es Salaam hapa atatuhumiwa tu na sheria kwamba hakuuheshimu mwezi, kama endapo atakula kwa udhuru, labda anaumwa, labda ni msafiri karuhusiwa kisheria. Na ndio maana tunasema kwamba hata baadhi ya hoteli si vyema kufungwa. Hoteli ambazo mathalan ziko kwenye maeneo stendi za mabasi, hoteli ambazo ziko kwenye maeneo mfano wa hayo, si vyema kufungwa kwa sababu zinatoa huduma kwa watu ambao wanastahiki kula mchana wa Ramadhani. Stendi ya mabasi wanapita wasafiri, au maduka yote, tuseme maduka ya vyakula yote yafungwe. Kuna huduma, kuna wengine wagonjwa wanaruhusiwa kula kisheria, kuna watoto wadogo wanaruhusiwa kula kisheria. Tuseme kwa sababu mwezi wa Ramadhani basi maduka yote ya vyakula yafungwe? La, Uislamu hauko hivyo, na Uislamu hauongozi kwa jazba kamwe. Uislamu unaongozwa na sheria. Uislamu unaongozwa na sheria. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ukitaka kutoa masala au fatawa juu ya mambo ya Kiislamu, basi somea mambo haya vizuri, na usikurupuke ukatoa fyatwa badala ya fatwa. Maana kuna fyatwa tu na fyatwa fyatwa badala ya kutoa fatwa. Toa fatwa ala basiratin, kwa elimu, kwamba uwe na hakika juu ya masaili haya. Lazima tuiangalie kwa ukubwa wake na sheria za Kiislamu. Vinginevyo tunaweza tu tukaona tunafanya mambo kumbe tunakosea na kuingilia haki za watu wengine, na hali ya kuwa Uislamu wenyewe ni dini samaha. Alislamu dinu samaha. Uislamu ni dini ya usamehevu wa hali ya juu. Ni dini ya uvumilivu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze juu ya haya, tuone namna ya kuchunga haki zetu na haki za wengine. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuongoza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.